Fresh.
Now straight up kwenye refresh kutoka hapa nyumbani Tanzania. Well, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na msanii wa Bongo Flava and this is Bob Junior. Kuna jambo lake ambalo amelifanya kitaani which inaweza likaonekana kama ni kitu cha kushangaza kwa sababu hajazoeleka msanii kufanya vitu kama hivyo au mtu kufanya vitu kama hivi. And tumezoea kuona wasanii tofauti tofauti wakigive back kwenye jamii huku wakisaidia mashabiki zao au watu wenye uhitaji kwa namna moja ama nyingine. Na Bob Junior, well, tumepata nafasi ya kucover hii issue ya Bob Junior kugawa taulo za ndani pamoja na nguo za ndani kwa watoto wa kike ili kuweza kuwasaidia, kwa sababu unajua tunaishi kwenye maisha tofauti tofauti. Kila mtu anapitia changamoto zake katika maisha and kuweza kuwakumbuka watu ambao wanakusupport since day one kwa namna tofauti tofauti, basi ni jambo la kushukuru. Lakini pia Bob Junior ametushangaza kidogo kwa sababu yeye give back yake kwa jamii imekuwa na utofauti kidogo. Yeye ameamua ku give back nguo za ndani, which it's not bad. It's really not bad. Na ame think outside the box. So kudos to Bob Junior, whatever you are, uzidi kubarikiwa. That's all we could say. Anyways, on to the next one. Tumezungumza naye pia kuhusiana na swala la yeye kufanya kazi na Lavalava, ambapo ameachia ngoma yake ya Itetemesha ambayo amemshirikisha Lavalava. Sasa walimwengu maswali yao ikaja kwamba pengine Bob Junior ameamua kufanya jambo hili la tofauti la kugawa nguo za ndani pamoja na mataulo ya kike iwe kama njia fulani ya kupromote kazi yake, yani kiki fulani ya kidesign. Sasa wewe Bob Junior, what do you have to say?
Amna, sio tukio la kusukumia kwa sababu nafanya mziki mzuri. Mziki mzuri ukiusikiza unajua tu mziki mzuri. Kwa hiyo ukiangalia ni content, mziki ni mziki. Nilichokitoa nimekitoa ni vitu ambavyo haviwiani. Mziki mzuri watausupport kama mziki mzuri. Na kugawa nilichokigawa, nimekigawa kwa mapenzi yangu. Na sitogawa Manzese, maana ile ni Manzese. Na nimegundua pia Manzese kuna mashabiki zangu wengi. Nitagawa Dar es Salaam nzima. Kila wiki nitakuwa nagawa.
Vita ni Sodoma Gomora, shepuka tunikachora, jua ni umeme wa sola. Oh yeah.
Lakini pia kufanya kazi na Lavalava, hauoni labda unaweza ukawa unatengeneza mazingira magumu au matabaka, especially kwa upande wa Ali Kiba, which he's like family to you, ni mshikaji wako wa karibu. Inasemekana wengi wamekuwa wakihofia kufanya kazi na Wasafi kwa sababu wanaweza wakatengeneza matabaka kuonekana kama ni mtu fulani wa Wasafi au huku kuonekana kama umewasnitch and stuff like that. So, na hii ni kutokana na utimu ambao unakuwa unaendelea every now and then. So, kwa upande wako, what's your take?
Kikubwa Lavalava ni msanii ambaye muda mrefu na nilikuwa nataka nifanye kazi, afu ni kijana ambaye ana kipaji mashallah, pia muhangaikaji, pia mtu wa kupenda watu, na ni kijana ambaye naonana naye mara nyingi hata kwenye albamu yake, maana na album karibia nahisi atatoa, nimemchangia mule nyimbo kama 6 ndo Shaba Records. Na pia kulikuwa kuna safari ya kuelekea Kigoma toka kipindi kile, so tulikuwa tumeplan kufanya collab, na nimeona si mbaya kuanza na mdogo wangu kwanza, mwenye nidhamu, hekima, kipaji, anaimba vizuri, tumefanya kazi na kazi imekuwa kubwa, imepokelewa vizuri. Kwa hiyo tayari umeona kwamba sawa nitafanya na Nasibu Diamond, ila hakuna tatizo nikifanya pia na WCB yote, kwa sababu familia ya Sharobaro ndo familia ya Wasafi. Kwa hiyo chochote kinachofanyika Sharobaro Wasafi ni kama kitu kimoja. Namna matabaka yote ambayo mimi naona mbele yangu ni love tu. Kimzungumzia Alikiba, nimeanza naye muziki G Record ni studio ya babangu mzazi. Babangu mzazi ina maana akamproduce Alikiba album ya Cinderella na album ya pili ni studio ya babangu mzazi G Record. Ya babangu mzazi, hivi unaelewa? Kwa hiyo ni damu yangu ambayo imemtoa Alikiba. Na ukiangalia Sharobaro Records imemtoa Diamond, ni damu yangu, ni mimi tena. Kwa hiyo hao ni ndugu zangu wote. Usiniulize swali hilo, mimi nawapenda sana watu wote na wasanii wote ambao wapo kwenye industry. Yeah.
Sasa mwenye mziki wake amerudi.
Yeah, rais.
Sukari kabisa.
Shombe shombe baby.
Viuno bilingite bilingite bayoyo.
Kwanza nyimbo zinazofuata utaona viuno vingi. Hii sasa hivi nimeenda kikaka zaidi na nimeimba vizuri zaidi, so sijataka kufanya hivyo vitu. Lakini nyimbo zinazofuata najua watu wanataka viuno vya Nazimbata mzee. Wataviona.
Mr. Kufuli.
Niambie. Na wabana tu. Pap.
Basi fresh, nadhani goma linaenda trendi sasa hivi.
Nashukuru bwana. Kwa muda mchache tayari views za kutosha. Much love, nawapenda, nakupenda mwanangu Due since way back, since upo kampuni nyingine mpaka upo pia na kuangalia mbali sana. Ni mtu ambao interview zako siachi kuangalia fresh. Sema siku moja moja uone hata sura yako wewe, umemwona wewe. Anajificha huyu.
Refresh.